Karibu tena kwenye sikukuu ya kitaifa ya wananchi hapa Benjamin Mkapa. Lakini unafahamu kwamba kwenye sikukuu kuna mgeni mwalikwa na mgeni mjaji. Unamshuhudia mwamba hapa na uzi wake kutoka Sunderland the only one. Uzi ulioweka rekodi ya kuzinduliwa katika kilele cha mlima mrefu zaidi barani Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Ndicho ambacho kimetokea hapo jana. Wekundu wa Msimbazi Simba wameutambulisha uzi wao mpya msimu wa mwaka 2023 2024. Mwamba yuko hapa Benjamin Mkapa kwenye sikukuu ya wananchi. Sijui yeye ni mgeni mwalikwa ama la ni mgeni mvamiaji. Karibu tuzungumze naye. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bone. Bana, vipi ndugu yangu?
Fresh mzee.
Mambo mazuri? Uko sawa sawa?
Mambo ni poa. Niko kabisa.
Bana, uzi mpya wa Sunderland. Ule ununua wapi?
Uzi nadhani kwa Watanzania watakaoniona mimi sijai kuvaa jezi za aina yoyote.
Hivi
Nilikuwa ni mshabiki wa Simba, lakini nilikuwa sitaki nionyeshe mimi ni mshabiki wa Chinza kwa kuvaa majezi. Lakini kwa siku hii nimeona leo ni siku nzuri kwa watani wangu upande wa pili. Nikaona kama watani wangu ni upande wa pili, ngoja ni wa surprise. Nikaona ni wa surprise na uzi mtamu umekaa vizuri. Na kitu kimoja nimewapenda watani zangu Yanga. Wakati nimetoka kule nikawa sina tiketi. Nimefika sehemu nimekuta foleni ya watu 200. Aisee, nimepishwa mimi niwe mgeni rasmi nipite.
upite. Heshima kwa wananchi.
Nikaona sasa kama watu wamenipa heshima, nitaka niishie kule barabarani. Nikaona na mimi ngoja nifike eneo la tukio, nijumuike.
Uone.
Mimi sijaja kushangaa, nimekuja kujumuika kwa sababu ni watani. Watani lazima tufarijiane, watani lazima tutembeleane, watani lazima tusalimiane. Kuwa watani haina maana sisi tuna uadui. Na ndio maana nimefika hapa nije nishuhudie kile kitu ambacho wanakuja kukifanya wenzetu. Najua nao watakuja kushuhudia, lakini nimeona kitu kimoja nilivyofika hapa, sijapata mazomeo, sijapata watu kunishangaa, bali nimeona watu wamenionyesha furaha ambayo mimi mwenyewe furaha yangu
Wamekufurahia. Unadhani kwa nini wamekufurahia
wana upendo.
wananchi?
Unajua si Watanzania tumeumbiwa upendo. Mimi ni mchungaji. Wachungaji tunasema, ukisoma katika Biblia wanasema rangi ya kijani ndio rangi ya uzima. Naamini uzima wao wameona wanipatie mimi mchungaji bila kujua mimi ni mchungaji. Wakaona ngoja huyu mtumishi wa Mungu tumpe hichi kitu. Wamenipa upendo.
Pendo.
Wamenipa upendo, sijaona mtu akinishangaa. Sasa nikaona kama wamenipa upendo ndugu zangu, ngoja na mimi nije nijumuike. Umenielewa?
Nasema hivi una experience kitu gani wakati huu?
Mimi ku experience, yani ku experience kwangu mimi kitu, kwa maana mapokezi ambao wamenipokea watani yangu ni mazuri kiasi cha kwamba anapata faraja. Usije ukashangaa siku kama hii ukanikuta na uzi ule mwingine.
Wewe unasemaje?
Usije ukashangaa siku nyingine ukanikuta na uzi ule mwingine.
Huu wa kwao.
Huu sio moyo. Hii ni nguo ambayo inabadilika ndugu yangu. Kwa mapenzi walionipokea wa jamaa. Siku nyingine mimi utanikuta tena ukanikuta upande huo. Wana mapenzi mazuri, mazuri.
Inawezekana. Na inawezekana bwana. Mbona Bugatti amehama?
Hiki kitu walichokifanya leo hii kizuri sana.
Wamekufanyia kitu kizuri sana.
Wamenifanyia kitu kizuri sana.
Sasa wewe imagine leo tu siku moja umepata furaha kiasi hiki. Jenge kwa msimu mzima.
Ingekuwa msimu mzima ni furaha, hata msimu mzima, kwa sababu raha ya upinzani lazima mshindane. Mwenzio akifanya vizuri mfurahie. Unajua kuponda, unapomponda mwenzio unapenda afanye vizuri, ukimsifia mwenzio ataharibu. Ndio ilivyo kote. Kwani inatakiwa umponde ili afanye nini? Kuna muda unaweza ukaamka ukamkuta bebi wako, wewe vipi hiki kitu kibaya, moyo mbona kitu fresh. Ukimsifia atamsifia na wengine wa pembeni. Kwa hiyo mimi mtani namponda, lakini anafanya vizuri. Hili jambo limekuwa zuri, naamini nimefurahia.
Oh, wewe siku hiyo yenyewe unaweza isiyokuwa na jina.
Nitajumuika. Haya ni mapokezi ya huku nje, sijajua huko ndani, inawezekana huko ndani nikapewa nikae VIP zaidi.
Sasa ukipewa VIP wewe si ndio na jezi watakupa?
Na naamini wakinipa jezi sasa, si jezi itavaliwa siku nyingine. Siwezi kuvua uzi sasa hivi nikavaa, hapana. Huu uzi nimeuvaa, huu umenikaa vizuri huu uzi, wacha nitulie humu leo.
Lakini siku nyingine
Lakini ipo siku nyingine nitakuja kuvaa uzi mwingine. Ukivaa uzi mwingine haimaanishi umesaliti. Si umevaa.
ni nguo tu.
Sio roho hii. Sio roho, ni nguo ambao leo itachakaa.
Hii soro, hii ni nguo.
Hii leo, kesho msimu utakaokuja utoniona nimevaa hii, nitavaa nyingine. Sasa je, nikivaa upande wa pili kuna dhambi? Sio dhambi.
Hakuna dhambi.
Kupenda
Lakini unaweza kuvaa na mapenzi ukaingiza mule mle.
mapenzi ni mahaba. Yaani kuvaa kitu ni mapendeleo toka kwenye moyo. Mungu ndo anajua moyo wako kuna nini. Umenielewa? Moyo wako Mungu anajua ndo una nini. Kwa hiyo mimi huwezi kukuta nimevaa hii lakini baadaye kitu cha upande wa pili nakuwa nakielewa.
Ukakipiga wewe.
Nakielewa bwana, nafanyaje sasa?
Unafurahia.
Unakuwa unafurahia, yani kufurahia katika kitu unachofurahia kwenye nchi yako lazima ufurahie yote. Usifurahie nusu nusu, furahia yote aliyopo kwenye nchi yako. Yani wewe aliyopo kwenye nchi yako unatakiwa uyafurahie.
Bingwa, furahia.
Furahia ubingwa wa mwenzio. Umenielewa? Furahia ubingwa wa mwenzio. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye mimi nampenda mtu anayefanya vizuri. Nimekwambia leo hii, mtafute mtu yoyote ambaye ananijua mimi akwambie hakuna siku nilivaa uzi wa Simba wala Yanga. Kwa nini leo nimevaa uzi wa Simba?
Nimevaa uzi wa Simba kwa sababu kwanza uzi wa Simba unajua umetoka lini? Umetoka Ijumaa. Unajua Ijumaa ni siku gani? Ijumaa ni siku ya baraka katika mambo yote. Sasa ukiona sisi wachungaji nimevaa kitu cha baraka, na hii ni rangi ya nini? Rangi ya moyoni, na ndio rangi ya damu, damu, damu. Kwa hiyo mimi nimevaa uzi wa Simba na mimi ni Msimbazi.
Bana, unaingia ndani, nini ambacho unatamani kwenda kukishuhudia?
Mimi kwenda kukishuhudia, natamani mimi nishuhudie wote, nishuhudie hata usajili wao waliosajili ndugu zangu.
Au kutishi?
Natishwa na nini? Jirani hawezi akakutisha eti kisa kanunua panga. Jirani anatakiwa akutishe kwa sababu sisi tunaamini katika maandiko sisi. Unaamini ukiwa na hofu utatishwa, lakini mimi sina hofu. Naamini hao wanawamudu. Kwa hiyo naenda kuangalia je wanafanya. Najua wao wanaenda kupiga ni tizi, sio mechi, ni tizi. Watani wakipigwa fresh, watani wakishinda fresh. Sio kombe hili. Au sio?
Bana, shukrani sana, kila laheri.
Haina shida bwana.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha kuzungumza na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yeye mapema sana wakati huu saa 5 anakwenda kuungana na wananchi wengine wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mbungi na burudani za kihistoria kwenye sikukuu ya kitaifa ya wananchi. Tuko sambamba nawe. Karibu tena Benjamin Mkapa, karibu kwenye shughuli yetu, shughuli ya kukuarifu umma wako wewe na wengine wote walioko nje ya mipaka ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni mara yetu ya kwanza tunaungana, basi usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wanaofaidi uhondo huu kutokea popote pale walipo kiganjani mwao. Assalamu alaikum.